Nadhani ndani ya muda mfupi tutakuwa tunapata mwelekeo sahihi wapi ambako tunataka na yale malengo makuu ambayo tunakusudia. Baada ya kusema machache,
Hiki ni kikao kazi kati ya waziri wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Dkt.Faustine Ndugulile na watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali zilizopo chini ya wizara hiyo. Ajenda kuu hapa ni mikakati ya kuhakikisha wizara hiyo inatoa mchango uliokusudiwa katika kujenga uchumi wa kidijitali.
Tumepewa majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba katika uchumi, katika masuala ya biashara mtandao e-commerce, na sisi Tanzania tunakuwa ni sehemu yake. Lakini tumepewa majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa na serikali zinarahisishwa, wananchi wasihangaike kwenda kupata huduma za serikali, tutumie TEHAMA kuweza kumfikishia huduma mwananchi kule kule alipo. Lakini tumepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba sekta hii ya TEHAMA nayo inaongeza mchango mkubwa katika pato la taifa. Kwa hiyo niliwaita watendaji wakuu ili tuje tukae tuongee kwa pamoja, ili kuweka maazimio ya pamoja na ili tutembee kwa pamoja kuhakikisha kwamba yale malengo makuu tunaweza kuyafikia. Na kazi hii ni kubwa ambayo tumepewa na ambayo hatuhitaji sasa kwenda kwa kasi ndogo, tunahitaji kwenda kwa kasi kubwa. Na niseme tu wanahabari kwamba sasa hivi lazima tuwe na mtazamo tofauti kidogo. Tulikuwa tunaongelea, tunapoongea njia kuu za uchumi tunaongelea masuala ya barabara, tunaongelea masuala ya umeme, tunaangalia hivi. Katika dunia inayokuja ijayo, njia kuu moja hapo ya njia kuu za uchumi itakuwa ni mifumo ya TEHAMA.
Lakini pia suala linaloumiza vichwa wa Tanzania wengi ni kuhusu vifurushi vya mitandao ya simu. Dkt.Ndugulile anasema baada ya siku 90 majibu ya changamoto hiyo yatapatikana.
Tumesema Wizara ya Wananchi, na nayo tunataka tutatue changamoto nyingine za wananchi. Na ndio maana nilipoingia nimetoa maelekezo kuhusiana na masuala ya mabando ambayo limekuwa linawaathiri sana wananchi wengi watumiaji wa mitandao. Hili nimeshalitolea maelekezo TCRA na wadau wengine wanalifanyia kazi, na nimewapa muda wa siku 90 kuhakikisha kwamba wanakuja na mapendekezo ambayo yataondoa malalamiko ya masuala ya wizi wa mabando, wizi wa pesa, malalamiko ya wananchi katika masuala ya mitandao. Kama ilivyokuwa katika huduma umeme hatupati malalamiko, nataka na hili katika masuala ya mitandao nao tupate suluhu ya kudumu. Na tukimaliza hapo tutakwenda katika hivi vifurushi vingine vya TV na nini na nini, nayo tuanze kuvishughulikia. Lakini nasema tuanze na hili la bando, lakini nimewambia vile vile kuhakikisha kwamba wataalamu wetu na taasisi zetu ambazo zina mkono moja kwa moja na wananchi kuhakikisha kwamba nao wanatatua matatizo ya huduma kwa wateja. Kampuni zisikilize wateja, hususan katika kampuni za simu, weke mifumo mizuri kuhakikisha kwamba malalamiko ya wateja yanasikilizwa na TCRA CCC ambacho ni chombo cha walaji, nacho tumeambiwa wakiimarishe kuhakikisha kwamba malalamiko yanashughulikiwa kwa wakati, na wao wananipa taarifa ya kila mwezi ya kila ambacho wanachokifanya.
Justina Mashiba, yeye ni mkurugenzi wa mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF, anasema ndoto ya kuinganisha Tanzania yote kuwa kijiji kimoja haipo mbali na uhalisia wake.
Sasa tunajua changamoto nyingi za mawasiliano ziko vijijini, na sisi kama taasisi tumeshajipanga. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumeshapeleka huduma za mawasiliano katika vijiji 3119. Vijiji vingine ambavyo bado vinahitaji huduma hizo zaidi ya vijiji pia 3900 na vyenyewe tumeshaviweka katika mpango kazi wetu. Tunaona sasa maeneo yaliyobaki ni maeneo ambayo yana wakazi wachache katika hayo maeneo, lakini vile vile wanahitaji huduma za mawasiliano. Miundombinu ya mawasiliano ni gharama, lakini sasa hivi tuko katika kuona ni namna gani tunaweza tukatafuta teknolojia rahisi ya kuweza kuwafikia Watanzania. Tunataka waweze kupata huduma ya mawasiliano ile ile, lakini tunataka kutafuta pia namna gani tunaweza tukatumia teknolojia rahisi ya kuweza kufikisha huduma za mawasiliano katika maeneo hayo ya vijijini.
Katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Zainab Chaula, yeye anasema kilichobaki kwao kama watendaji ni kazi tu ya kutekeleza dira na mwelekeo wa wizara hiyo chini ya Dkt.Faustine Ndugulile.
Asante sana. Labda tu kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kikao kirefu, kikao cha kimkakati, kikao cha kujenga, cha kuboresha, cha kuimarisha. Ndugu wanahabari, mmemsikia Mheshimiwa Waziri ametoa dira na mwelekeo wa wizara yetu ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mimi kama mtendaji nikiwachukua na kujipanga namna bora ya kufikia malengo yetu ambayo tumejipangia.